Starts to operate in your life. Sikiliza, nakupea mfano ya kwamba Yesu anasema na Nikodemo ya kwamba upepo wausikia mwenyewe, upepo ukivuma, lakini kuna kitu ambacho hauelewi. Haleluya!
Amen.
Hata leo hii ukitoka hapa nje unaweza kujiuliza, ndio unasikia upepo, lakini hauwezi ukaelewa upepo huu unatoka wapi na unaenda wapi. Haleluya!
Amen.
Hauwezi ukaushika upepo. Yesu anaambia Nikodemo, kadhalika hivyo ndivyo yalivyo maisha ya mtu aliyezaliwa na Roho. Ulimwengu utakuona kana kwamba wewe ni upepo. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunakuwa visible kwa watu ulimwengu because we have not understand how to become the men of ikiwa wenyewe, because the power iliyo ndani yako ni power ya Roho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
When they do whatever they do in the world, hatushindani na wao. We only bow down and call our God in the spirit. Hey, moto unashuka tu na walamba wenyewe. Haleluya.
Amen.
A man of God, mtu wa Mungu. This is what we need to understand more. Tuelewe ya kwamba eti wewe sio mtu wa kawaida, mtu ambaye anaelewa Roho, mtu ambaye anafahamu uwezo wa Roho Mtakatifu, mtu ambaye amejielewa ya kwamba I am no longer an ordinary woman, I am no longer an ordinary man, but I am a man of spirit. Watu wanapoinua vita dhidi yako, wewe hauna nafasi ya kupigana na wao. You only have, uko na nafasi ya kupiga magoti. Unapata huyu ameenda bado akiruka, mwingine alikuwa amelala kule ameondoka. Rapture. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Mungu anaangalia ndani ya moyo. Tunaweza tukaomba pamoja, lakini moyo wangu ukawa mbali na Mungu. Tunaweza tukasifu pamoja, lakini moyo wako ukawa mbali na Jehova. Na Mungu anaangalia ndani ya moyo. That is why the men of God wanaanzishwa kwa moyo, wanaumbika kuanzia kwa moyo. Madhabahu ya kwanza ni moyo, kabla haya madhabahu mengine.
Sure.
Ili haya madhabahu yanene baraka, itabidi madhabahu inayotakasa hii madhabahu inene baraka kwako.
Yes.
Iko ndani ya baba yetu. Ikikosa kunena baraka utashinda hapa. Hui kai kai kai. Hui yo yo yo, hata kama pastor ananichukia. Hii madhabahu zungumza kwangu. Wewe ukitoka ndio utajua hizi ni simiti na tiles. Halo.
Hello.
Madhabahu iko wapi? Anasema achilia baraka, madhabahu inanena baraka. Haleluya. That's why it's good to be in good terms with your pastor. That will make you. Yeah? Itakufanya urahisike katika muundo wako na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza. Sitatumia muda wako sana, niko karibu. Amen. Unapoangalia kile ambacho kinaweza kukuweka mbali na Mungu, kiondoke.